Wakati fulani kilikuwa kinaitwa chuo cha chama, na baada ya kuingia mfumo wa vyama vingi, chuo kikarudishwa serikalini, kikawa chini ya serikali, chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
JKT tumalize JKT, tuwapishe wenzetu UWAMATI Ngoma Asili. JKT tuage tuondoke, tupishe kikundi kingine nacho kije kutoa burudani.
Na hivyo basi majukumu makuu ya chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ni pamoja na kufundisha wanafunzi katika ngazi mbalimbali za kitaaluma kuanzia astashahada, stashahada, shahada mpaka na shahada ya uzamili. Lakini jambo kubwa ambalo tunalifanya chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ni kutoa mafunzo ya uongozi, maadili, uzalendo na utawala bora, kwa sababu haya ndio majukumu mama yaliyopelekea kuanzisha chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Hivyo basi chuo hiki cha uongozi ambapo tupo sasa hivi ambacho kiko chini ya vyama sita, kikiongozwa na chuo cha CCM, wakati walipokuwa na wazo la kumwenzi baba wa taifa ambaye alifanya kazi kubwa sana ya kuleta uhuru katika nchi mbalimbali za kusini mwa Afrika. Vile vyama vya ukombozi vilikuja na wazo la kwamba lazima tumwenzi huyu baba wa taifa kwa kazi kubwa aliyoifanya. Kwa hiyo lazima tujenge chuo ambacho kitakuwa na malengo yale yale kama yalivyokuwa Kivukoni ya kuandaa viongozi hasa kutoka katika vyama hivi vya ukombozi ambavyo ni vyama sita: chama cha CCM, chama cha Frelimo Msumbiji, chama cha SWAPO na Namibia, chama cha MPLA cha Angola, chama cha ANC cha Afrika Kusini, chama cha ZANU PF cha Zimbabwe. Sasa malengo ya chuo hiki hayatofautiani sana na malengo ya Kivukoni wakati ule, na mimi nimeshiriki moja kwa moja kama miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika swala la kushauri katika kuandaa mitaala, mipango mbalimbali ya chuo hiki.
Haya, tuwapigie makofi vijana wetu wa JKT kwa ngoma hiyo.
Kwa hiyo katika ile kamati ya ushauri hapa tulipo tumefanikiwa kwa kuwa na wahitimu wa kwanza wa chuo hiki ambao wamepata mafunzo ya siku 5, ambao ni viongozi mbalimbali kutoka serikalini na wengine kutoka chama na wengine kutoka Frelimo Msumbiji.
Na sasa tunakikaribisha kikundi hiki cha MUAMATI Asili ambao nao wanakuja kutuchezea ngoma ya utamaduni. Kama nilivyosema kwamba ufunguzi wa shule hii ya uongozi ya Mwalimu Julius